Hapa ni Canaan TV kwa Bungoma, niko saidi ya Khalala. Hapa ndipo Khalala region. Niko na mzee wa shauri wa kanisa anataka kusema jambo. Mzee, karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nikiongea hivi, mimi kwanza kwa majina mimi naitwa Ben Wanyama, nikiwa chairman wa region ya Khalala. Niko na hawa wafasi viongozi wetu wa kanisa letu ambao tuko chini ya Chief Kasisi Mr. Robert Ronald Waswa. Tunaongea kwa sababu ya huzuni. Mzee Kiwanja analia, Mama Assembly ambaye akiwa yeye ni mama Kiwanja analia, tukiongezea sisi tunaona mbaya, kwa sababu hii tulijaribu kufanya mchango ili yani tujenge tununue hii plot, lakini sasa inaonekana kama pesa zetu zimepotea. Kwa hivyo hata kwa mambo yote mzee Kiwanja Bwana Abel atakuja kusema. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nafikiria kwa majina naitwa Abel Wafula, nikiwa mzee kiwanja wa hii kanisa ya Khalala Region. Nimepitia changamoto mingi sana kuhusu mchungaji Robert. Mchungaji Robert aliingia hapa 2020. Tukafanya mjango yetu kutoka 2022 mpaka 2025. Amekuja akatoroka na hizo pesa kutoka kwa hii kanisa. Na mimi ndio mzee kiwanja na ninapenda sana watu wangu wa mission kunitafutia mchungaji mwingine wakaniletea leo ambaye anaitwa Zakaria Kibande. Ndio sasa amesimamia hiyo, kwa hiyo mkutano amesimama kama mchungaji. Nataka tufanyie pamoja na mission yetu ya Boyani. Nataka tufanyie pamoja na mchungaji wetu Zakaria Kibande. Tufanyie pamoja na mission pia mtusaidie. Yule mchungaji alipotea na pesa zetu. Mtusaidie sana hizo pesa zetu zipatikane. Mtusaidie sana hata ona vile kanisa linafanana. Hapa ni kwangu. Karibu tuchenge, lakini sasa katoroka na pesa tukakosa kujenga. Ndio kwa maana mnaona kanisa linafanana hivyo. Mtusaidie sana kwa nguvu zenu kutoka mission, na sisi washirika tuko chini yenu, pamoja na mchungaji Ronald na mzee Organizer Ben chama ni wa kanisa, alafu na mama assembly mzee mama kiwanja wa hapa. Nafikiria sina mambo mingi. Nafikiria mission msiniaje hivyo nikilia hivyo, mnisaidie sana muingie katikati. Mungu awasaidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Sylvia Tambo Anga. Mimi ndio nilikuwa mama assembly wa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa na mchungaji, tulikuwa tunafanya kazi na mchungaji alikuwa anaitwa Pastor Robert Aveta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo pastor tulikuwa tumechanga pesa ya kununua kiwanja tujenge kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo pastor vile naongea hivi hata sijui alienda wapi. Alitoroka na pesa yote ya kanisa, hata hakuniambia, na drama na viti za kanisa zote alienda nazo. Sasa ameniacha tu hivi, akatoroka na washirika wangu wote. Sasa aliniacha tu mimi na mama region. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naomba kama mission muingilie katikati, mtusaidie. Hatukutaka hii mkutano yetu iangamie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulitaka hii kanisa yetu iendelee tu mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ametoroka na kila kitu ya kanisa, hata hatujui tutaanzia wapi, tutamalizia wapi. Sasa mission tunaomba tu mtusaidie, lakini nimeshukuru sana kwa siku ya leo wameniletea pasta mwingine anaitwa Zakaria Kipande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeshukuru, tutaendelea kufanya naye kazi ya Mungu iendelee mbele na mtusupport tuendelee mbele hivyo, na mkabarikiwe.
Mchungaji enda
Mkutano wetu wa Khalala, hamjambo.
Hatujambo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi kwa majina yangu ni Pastor Zakaria Kibande Lusala. Nashukuru kwa mission yetu ya headquarter ya Boyani headquarter Kisumu. Nashukuru vile wameniletea barua siku ya leo kutoka kwa na kasisi wetu
mission.
kasisi yetu kutoka mission ameniletea barua leo. Nimekubali kusikia mwito wa mission kupitia kwa hiyo barua wamenikaribisha hapa Khalala kama mchungaji ambaye nimerudi kwa nafasi za pasi mwenye alikuwa hapa. Naomba tu mission Mission pamoja bishop wetu na mkutano wetu ADC, mnaona hii kanisa vile washiriki wanalalamika na bei
Aliweka
Hiyo
kanisa hili wamechanga pesa, inatakana tununue hapa ploti ya mwenye kanisa hili mwenye alikupa nafasi, ilikuwa ikitakana pesa tupate pesa tulipe mwenye kiwanja. Na tena nimeona kama naona hiyo kanisa inatakana ijengwe kwa njia ambayo inapendeza. Tena vitu ambavyo vilikuwa vimenunuliwa hapa na madrama zote, huyo pastor mwenye alikuwa hapo amechukua pesa za kanisa na amechukua vitu vya kanisa hili. Hata vile nimeingia hapo, hata mimi kama mchungaji hata nikashindwa nitakaa wapi, lakini nimevumilia kwa sababu barua ambayo mmenitumia kama mchungaji wa hapa Khalala, nashukuru nashukuru kwa sababu barua yenyewe ndio hii ambaye mmenituma nikuwe mchungaji hapa. Nimekubali kuingia, lakini naomba tu kama mchungaji vile mmenituma hapa, mnisaidie hii kanisa pamoja na kiwanja kununua na kanisa kujengwa na vitu vyetu. Mwile mpasa mwenye alichukua hizo vitu, mfuate yeye, msaidie arudishe vitu vya kanisa, kwa sababu kanisa hii imerudi nyuma. Hata washiriki wale ambao walitoroka nao, hata mimi niko tu hapa na washiriki ambao mnaona hapa sasa. Naomba tu mission mnitetee kama mchungaji wenu kwa hii region yetu ya Khalala.
Yako ya region. Leta yako barua yako ya region ya kanisa.
Nimekubali nitafanya kazi kwa mkinisaidia kanisa hili.
Certificate. Certificate. Nimemaliza hiyo tu.
Nimemaliza.
Tutamkaribisha chief, acting chief wa Khalala region. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Reverend Ronald Sifuna Waswa, ambaye ninasimamia hapa makanisa tatu katika hii region. Tuko na Khalala Assembly, Bomela Assembly, Bufula Assembly na tunatarajia kufungua ingine mpya. Sasa tunaomba ofisi yetu chini ya mkuu wetu Bishop John Chapuka utusaidie kwa sababu tuko na changamoto katika region yetu yenye iko katika Webuye West Sub County. Tumenyanyasiwa na huyu kijana anaitwa Robert Wafula Avenza ambaye ametoroka na mali ya thamana mingi sana, karibu 30,000, alafu na pesa zingine kutoka vile wafungua kanisa inaweza kuwa hata karibu 120,000, maturamu na vitu vingine kadha wa kadha. Sasa tunaomba Archbishop, mahali ulipo, ukiwa unasikia hii sauti, nilikuwa kwa mission Ijumaa, lakini tunaomba ya kwamba utusaidie ili region yetu isimame wima. Watu wanatamani Divine, Africa Divine Church, huku Webuye wanaitwa Sitiho location. Kwa hivyo naomba, na nimepata mchungaji mpendwa ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi miaka ile ya zamani ya 2021, anaitwa Sakaria Kibande Lusala. Kwa hivyo tunakushukuru Archbishop wetu, wewe kuwa karibu na sisi na utusaidie.
Songa mbele.
Na hii ndio certificate ya Khalala Region ambayo ulitukabidhi tukiwa katika headquarter yetu huko Kisumu mwezi wa 8 tarehe 23 2023. Kwa hivyo region yetu hii karibu inamalizia miaka 2, lakini changamoto ambayo tuko nayo ya kwamba wachungaji waliokuwa huku wakiwemo huyo mchungaji Robert wametusambaradisha vile wakati tuko namna hii. Kwa hivyo ninawashukuru wale ambao wanasikia hii sauti. Nasema ya kwamba mkiangalia hii kanisa iko kama mzee, na ukiangalia hapa kiwanja hatujapeana pesa. Sasa tunaomba wadhamini wetu, hata tukiwa na serikali yetu, ikiwa na mheshimiwa mwetu Samuel Ruto, hata atusaidie, sababu nilisikia kwa redio anajenga nyumba ya kifahari huko Nairobi. Kwa hivyo naomba hata atusaidie kanisa letu la Divai, kwa sababu huwa namuona katika runinga akiwa amevaa mavazi hii ya Divai. Kwa hivyo nawaomba iko hivyo, na Mungu aendelee kuwabariki. Asante.
Asante. Haya ndio malalamishi ya Khalala region. Watu wangu nawapenda, wacha Mungu awabariki.